Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, darsa nambari 36, kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Al-Arabu wat-Tayaran, Waarabu wat-tayaran na urubani. Tayaran, urubani, ule urukaji. Al-Arabu, Waarabu, wat-tayaran na urubani. Naqalat ihda al-jaraid al-firinjiyya, limenukuu moja kati ya majarida ya Uingereza, allati ambayo tutba'u huchapishwa, watunshar na uenezwa, fil Qahira, Cairo, an kitab arabiyin, kuhusu kitabu cha Kiarabu, ismuhu, jina lake, yani jina la hicho kitabu, Nafhu Tib min Ghusni al-Andalus ar-Ratib, ambayo ni jina la hicho kitabu, limuallifihi, cha mtunzi wake, Al-Sheikh Al-Muqri At-Tilimsani, ambayo ndo jina la mtunzi wa hicho kitabu, Sheikh Al-Muqri At-Tilimsani, Almutawaffa, aliyefishwa sana 1041 Hijria, mwaka 1041 Hijiria. Ani, ninamaanisha fi lqarni sabi, katika karne ya saba, fi lqarni sabi ashar, katika karne ya 17, lilmilad, miladia. Ani, ninamaanisha fi lqarni sabi ashar, katika karne ya 17, lilmilad, miladia. Anna awwala mukhtari'in, hakika ya mvumbuzi wa mwanzo. Anna awwala mukhtari'in, hakika ya mvumbuzi wa mwanzo, lialati tayaran, vifaa vya kurukia, vifaa vya urubani kurukia. Wa huwa rajulun arabiyyun, ni mtu wa Kiarabu, yudaa, anaitwa Abul Qasim Abbas ibn Firnas, alladhi, ambaye kana tabiban, alikuwa ni daktari, lilkhalifati, wa kiongozi Abdurrahman Athan, Malik al-Andalus, mfalme wa Andalus Hispania, sana 821, mwaka 821. Waqad jaa, na kwa hakika imekuja, fi dhalika alkitab, katika kitabu hiko, an istishhadi almuallif, kutolea ushahidi mtunzi, ala sabq alandalusiyin, juu ya kuendelea wa Hispania, fi istinbat alulum, katika kuzichimbua ilmu, walfunun, na fani mbalimbali, watafawuq adhanihim, na kuzidi akili zao, ma yati, yale ambayo yafuatayo. Wa min hikayatihim, na miongoni mwa simulizi zao, anna Abul Qasim, hakika Abul Qasim ibn Firnas hakim al-Andalus, ambayo alikuwa ni hakimu wa Andalus Hispania, awwal man istambat, ni wa kwanza kuchimbua au kutoa, bil Andalus, Andalus, sinaata zujaj, kutengeneza vioo, min alhijara, kutokana na mawe. Wa awwal man fakka, na wa kwanza kufungua, biha, ndani yake, kitab al-arudh, kitabu cha al-arudh lil-Khalil, cha huyu al-Khalil. Kitabu al-arudh, al-arudh ni fani ambayo inahusiana na wizani za shairi. Wa awwalu man fakka al-musiqa, na wa kwanza kufungua mziki. Wa wadaa, na ameweka al-alat al-ma'rufa, kifaa kinachofahamika bil-mithqal, kwa jina hili la mithqal. Mithqal ni kile kifaa cha kutambulia uzito. Liyarifa al-awqata, ili atambulie nyakati, ala ghairi rasmin wa mithalin, pasi na rasm, mchoro wala mfano. Wahtala, na amefanya njama, fi tatyir juthmanihi, katika kukilusha kiwiliwili chake. Wakasa nafsahu arrish, na ameivesha nafsi yake manyoya.
Wamadda lahu, na ameinyoshea au na ameiwekea janahain, mabawa mawili. Watara fil jaw, na ameruka angani, masafatan baidatan, masafa ya mbali. Walakinahu, na lakini yeye, lam yuhsin, hajafanya vizuri, lam yuhsin alihtiyal, hajafanya vizuri hii mbinu yake, fi wuquihi, katika kutua kwake. Fataadha muakharuhu, akaudhika, akapata udhia mwishoni mwake. Walam yadri, na wala hajajua, anna taira, hakika ya ndege, inama, hakika si wengine, yaqau, anatua, ala zimmikihi, juu ya mkia wake. Zimmik kwa ndege ni ile sehemu ya kuotea mkia, mambat adhanab, yani ile sehemu ya kuotea mkia kwa ndege ndio inaitwa zimmik. Walam ya'mal lahu dhanaban, na wala hajaitengenezea hiyo mkia. Wafihi, na ndani yake, qala Mu'min, amesema huyu Mu'min ibn Sa'id ash-shairi, mshairi, abiyatan, beti, minhu, miongoni mwazo, yatumu ala al-anqai fi tayaraniha, yatum anakuwa juu, yatum maana ya'lu, anakuwa juu, ala al-anqa, zaidi ya anqa. Anqa ni ismu tayr, jina la ndege. Fi tayaraniha, katika urukaji wake. Idha ma kasa, pindi ambapo anauvesha, juthmanahu, mwili wake, riha qash'ami, manyoya ya kipanga. Qash'am ni ndege yule, kipanga yule ambaye anaibaiba kuku. Waqila, na pamesemwa, inna aba Firnas, hakika huwa aba Firnas, lamma arada, pindi alipotaka, an ya'rida ikhtira'ahu, kudhihirisha ule uvumbuzi wake, ala ahali Qurtuba, juu ya wakazi wa Qurtuba. Ijtama khalqun kathirun, mekusanyika viumbe wengi, watu wengi, limushahadatihi, kwa ajili ya kumshuhudilia yeye. Wakana najahuhu, na kulikuwa kufaulu kwake, qalilan, ni kuchache, liannahu, kwa sababu hakika yeye, lam yatamakkan, ajamakinika, ajaweza, min alintiqal, kuwama, bitayaratihi, kwa kile kishada chake, kile kifaa cha kurukia, fil jaw, angani. Bal kullu ma amkana, kila vile ambavyo inavyowezekana, annahu hakika yeye, maana amefanya kila ambavyo inavyowezekana, annahu hakika yeye, baqiya murtafi'an, amebakia ni mwenye kuinuka, fi makanin wahidin, katika sehemu moja. Wasaqata ba'da dhalika, na ameanguka baada ya jambo hilo, ala al-ardi, juu ya ardhi, baina aswati alhutaf, kati ya sauti za makelele, walistihza, na kufanya mzaha, wadhahik, na kucheka. Maana watu sasa wakawa wanampigia kelele, wanamfanyia mzaha, wanamcheka kutokana na hivyo ambavyo walivyofeli. Naam, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.